Na mtazamaji, tetesi na wasiwasi mkubwa nchini siku ya leo, huku maafisa wa polisi siku ya leo wakiweka ulinzi mkali katika taifa hili la Kenya. Hasa wameweza kuweka vizuizi katika barabara zote zinazoelekea kuingia Ikulu jijini Nairobi, pamoja na barabara zile zinazoelekea katika nyumba za kulala za wageni kote nchini, kutokana na hatua ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuiwakilisha kwa mpinzani wake mkuu ambaye ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila kabla nikujuze zaidi, ningependa uweze kuchukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya subscribe na ya notification. Asante. Na akizungumza kabla ya hatua ya kesho iliyopangwa kuchukuliwa kwa wingi, mchanganuzi mashuhuri wa siasa Martin Ngunyi ameweza kuvunja ukimya na kuweka maneno haya wazi kutokana na Mheshimiwa Rais William Ruto kupuuza matakwa ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuomba Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kuyatekeleza chini ya siku 14, na siku ya kesho siku 14 zitakuwa zimeweza kukamilika, huku Mheshimiwa Rais William Ruto atakuwa hajaweza kugusia jambo lolote lile ambalo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kumwomba aweze kutekeleza. Mchanganuzi huyu wa siasa ameweza kumwomba Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kukutana na mpinzani wake mkuu ambaye ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kabla ya siku ya leo kukamilika, kutokana na vitisho ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga huenda akavitekeleza siku ya kesho itakapoweza kuwadia. Matamshi ya Martin Ngunyi pia yanajiri baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kumwambia Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba ana hadi usiku wa leo ili aweze kutekeleza alichokuwa ameweza kumwomba hapo awali. Je, mtizamo wako ni upi kuhusu swala hili? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.